NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Nimetembelea katika hili banda la NEMC, lakini nimesema mambo mawili matatu. Moja, nimewapongeza NEMC kwanza kwa kuacha upolisi ili zamani ilikuwa ni kupata cheti cha NEMC ilikuwa ni issue kuliko kupata hata leseni ya uchimbaji. Kwa hiyo niwapongeze kwa kubadilika, kwamba wamebadilika na wanaendana na kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Nawapongeza sana. Lakini cha pili, napongeza teknolojia mbadala wa mercury. Wamekuja na solution namna gani? Kwa sababu mnavyojua sasa hivi kuna mpango kabambe wa mercury mwisho wake ni 20 na 30. Kwa hiyo tuna miaka 7 tu tutakuwa tumeachana na mercury. Lakini mjue kwamba wachimbaji wadogo walio wengi waliotapakaa nchi nzima bado wanatumia mercury. Sasa kupitia NEMC wana huu mpango mbadala wa kutumia badala ya kutumia mercury. Kwanza wanasapoti wachimbaji kwenye cyanide na mbadala mwingine. Lakini cha tatu ambacho nawapongeza NEMC ni utoaji wa leseni kwa wakati. Yaani kuna EIA kwa ajili ya wachimbaji wakubwa na mipango mikubwa, lakini sisi kama wachimbaji wadogo tumefurahi sana. Niseme tu kwamba NEMC nawapongeza sana kupitia kwako hapa, lakini bahati nzuri ninachowapongeza kingine ni kwamba mmeshirikisha wadau. Kuna taasisi zingine zinaamua tu, zina kazi na maamuzi, lakini NEMC ameona hilo. Kwa hiyo ndani ya mipango yote anayofanya anahakikisha kwamba anashirikisha walaji wote.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.